Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Bila shaka utakuwa unaikumbuka hii pamoja na ile pale. Umeona bwana eh? Lakini kimsingi ni kwamba hizi ni apartment tulizijenga kwenye ili eneo, lakini before ya kuzijenga hizi tulikuta kuna ujenzi ambao ulikuwa ushafanyika. Kwa wadau wanaonifuatilia nadhani watakuwa wananielewa vizuri tu. Tukazivunja zile za kwanza kwa sababu zilikuwa ziko vizuri kuanzia kwenye ubora mpaka kwenye mikato yake ya ndani. Tukashusha za kwetu hizi hapa mbili, lakini tukawa tumemaliza. Sasa hivi tupo kwenye stage ya kuifanyia finishing hii ya kwanza ambayo ni hii hapa. Ile ya kwetu tushamaliza mpaka kwenye hatua ya juu kabisa, na sasa hivi tupo hapa ambapo kwa sasa hivi ndipo ambapo tumefikia zoezi la kuweka madirisha ya grill. Na dirisha ya grill tushafanya installation yake na tushapiga double course. Sasa kwa sababu hizi nyumba ni nyumba ambazo zinamwaga maji nyuma, yani paa lake linamwaga maji kwa nyuma. Kwa hiyo tunapiga double course alafu tunagonga kench ambapo mbao zake zishafika. Mbao zake ni hizi hapa. Unaona bwana eh? Kwa hiyo tunavyoongea hivi mjue kabisa material ya kupaua yameshafika site. Kwa hiyo kesho tunaanza zoezi la kupaua, tukishamaliza tunaanza zoezi la kupiga kench. Tukishapiga kench sasa kama kawaida tutazungusha zile tofali za juu ambazo kwa ajili ya kuja kuficha ile kench yetu isiwe inaonekana. Lengo na dhumuni tupate slope kali ili maji yaweze kwenda kwa kasi. Na kwa faida ya watazamaji tu wapya, ningependa ni waelekeze hizi apartment mikato yake ipo vipi. Hizi kwanza zipo mbili. Hapa unavyoona ni nyumba moja lakini ni mbili tofauti, yani ina pande mbili tofauti. Na ile kule nayo ni hivyo hivyo unavyoiona hii na ile nayo ni the same, yani ni yale yale. Sasa nikianza na hii kwamba hii hapa ina baraza ambayo tuna slab hii ambayo tushaimwaga hapa, alafu tuna sitting room ambayo ni hii hapa, alafu tuna jiko ambalo ni hili hapa, umeona bwana eh? Alafu hapa kuna korido, kule ndo kile choo cha public. Hii ni chumba single. Tumeweka chumba single ili na walau hata mgeni aweze pia kupata stara ya choo ambacho ni hiki. Lakini tumekitengeneza choo kikubwa, choo cha nafasi na tumeweka privacy ya kutosha. Umeona kutokea hapa sitting room mpaka ufike kule chooni. Umeona kwanza kuna korido yake, pili unakula boda, choo kitakaa kule mwisho kabisa. Kwa hiyo kuna stara fulani ambayo mtu anakutana nayo. Lakini pia kwa upande wa huku na yenyewe nayo ni the same, ni hivyo hivyo. Umeona bwana eh? Na yenyewe ni hivyo hivyo. Hapa ni sitting room, hii ni sehemu ya sitting room, alafu hili hapa ni jiko. Hili hapa ni jiko, alafu hii korido ambapo huko ndo unaenda chooni, na hiki hapa ni chumba single. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo ni vitu fulani hivi, kama utafanya investment ya hivi kwa ukanda huu wa Kinyerezi, Segerea, Malamba Mawili, yani hapa namna kwenye hichi compound kimoja ukosi 250,000 kama utakipimpu vizuri. Yani kama ndani utaweka vile vitu vya kimsingi, yani decoration ya maana, jikoni ukaweka kitchen cabinet nzuri, chooni ukaweka shower nzuri, ukaweka na choo chako cha kukaa, haukosi 250,000, 300,000. Lakini kwa mjini kijumba kama hichi hapa nadhani mnaelewa, kwa watu ambao mnaishi Kinondoni, Mwananyamala, huwezi kukosa 700,000, 800,000, 600,000, kidude kama hiki hapa. Umeona bwana, kwa town 500,000, 400,000, 700,000, inategemea na location yenyewe. Kijitonyama ndo usiseme, nyumba zina gharama sana. Lakini hii nyumba tulijenga sehemu ambayo ina maji. Umeona eh? Umeona eneo lake lina maji. Yaani hapa tuseme, naweza kusema ni sehemu ambayo maji yanatuama. Sasa kutokana na sababu hizo nikafanya msingi wangu, nadhani unaona msingi. Umeona msingi ulivyokuwa mrefu. Msingi ni mrefu mno kwa ajili ya kuavoid haya maji baadaye asitengeneze fungus kwenda juu. Sasa kitakachofuata baadaye hapa tutajaza kifusi. Tukishajaza kifusi tutaweka paving. Kwa hiyo haya maji unayoyaona yatakuwepo, lakini yatakuwa down, kwa maana hapa water table yake iko juu. Hapa unavyoona pa uchafu uchafu patakuwa na paving. Kwa hata kama maji yatakuwa yanatuama, tutatengenezea njia nzuri hata ya bomba katikati hapa yatakuwa yanatoka, kwa sababu hapo nje kuna mfereji, yatakuwa yanaondoka. Kwa hiyo na bado nikiweka kifusi, bado msingi wangu utaonekana ni mrefu tu, kwa sababu niliotesha msingi mrefu kwa sababu ya eneo lenyewe lilivyo. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa. Stay tuned. Kama huja subscribe, fanya subscribe ili uweze kujionea hii nyumba. Si stop, nitakuwa naifanyia finish. Nikimaliza kuipigia kenchi, tunajenga tofali zile za kuficha ile kenchi. Baada ya hapo tunaingia kwenye zoezi zima la plumbing.
Mfumo wa umeme wa fezi ya kwanza ile. Baada ya hapo tunapiga plasta. Ukishamaliza kupiga plasta, nitaweka milango yangu. Baada ya kuweka milango, nadhani nitaanza skimming. Nishakuja skimming, nadhani mambo mengine yanafuata. Umenielewa? Mpaka hapo nadhani umenielewa. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.